Ebana, mtu ambaye anafahamika kama Brother Nasir kasema baba na mama ndio nguzo ya dunia, wapende wote, sio wa kike anacheka, wa kiume analia bila msaada wowote. Lakini Ndechesd kasema haha, ushagusa kidonda kaka, eti kama wazazi ndio nini baraa hiyo, mtu aambie Wasafi warudi studio hapa. Alafu mtu mwingine ambaye anafahamika kama Dream Dream kasema Konde to the world, this song should be one of one top trending for one year. Gonga like kama umefeel ngoma. Alafu Mashauri Mayombi akasema woyo, kama mmeona one on trending na mwaka mpya 2020 twende pamoja jeshi. Lakini mtu ambaye anafahamika kama Masero Maro akasema da, mimi nilikuwa simkubali huyu jamaa, lakini baada ya kusikiliza ingoma is so pain na alivyomwomba msamaha Mondi. Alafu Tanzania Live TV kasema hii ladha ya muziki wa jeshi nilimiss sana. This is a hit song, big up Jeshi. Hizo ni comment ambazo zimedondoka kupitia katika, ni baadhi ya comment ambazo nimejaribu nikusogezee, zimedondoka kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, wengi wakipenda kumuita Konde Boy, wengi wakipenda kumuita Konde Mabeyo, juu ya ngoma yake ambayo inafahamika kama Hawapo. Ikumbuke kabisa kwamba siku mbili zilizopita mtu mzima Harmonize Jeshi Tembo, wengi wakipenda kumuita Half Man Half Machine, ameachia ngoma ambayo inafahamika kama Wapo. Mpaka nazama mitamboni, ngoma ya Wapo imetazamwa na watu 881,000 ikiwa imemaliza siku mbili katika mtandao wa YouTube, lakini imepata likes 35,000 na dislike 2,200, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina subscribers zaidi ya milioni 2.2, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Kwa hiyo mtu mzima Harmonize kutokana na inspiration skills ambazo amezionyesha katika ngoma hii ndo zimefanya ngoma hii izidi kukaba sana, izidi kubamba kitaani, ndio dhana ikumbuke kabisa kabisa. Upande wa WCB Wasafi for Life chini ya mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibude wameonekana kweli, jeshi ameweza kuwapiku kutokana, amewaeleza ukweli kwamba kama baba na mama ndiyo nguzo ya dunia, wapende wote. E bana, na maandiko matakatifu najua yanasema hivyo kwamba wapende babako na mama yako, sio tunampenda mother alafu father unamwacha anateseka, kitu ambacho si cha kawaida. Sasa kupitia katika ukurasa, I mean kupitia katika wimbo wake ambao unafahamika kama Wapo, ameweza kuportray ujumbe huo. Kama umebahatika kusikia wimbo huo utakuwa umesikia mstari ambao unasema kama baba na mama ndiyo nguzo ya dunia, wapende wote, sio wa kike anacheka na wa kiume analia bila msaada wowote. Moja kati ya vitu ambavyo vimefanya hii ngoma izidi kupendwa sana kitaani na inaonekana ni moja kati ya ngoma safi kabisa kuwahi kutokea ndani ya muziki wa Bongo Flava, kutokana kwamba Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anaachia hii song tofauti tofauti, most especially inspiration song. Nazungumzia ngoma kama Matatizo, nazungumzia ngoma kama Sina, nazungumzia ngoma nyingi tofauti tofauti kama Atarudi, ngoma ambazo Harmonize ameweza kuzitoa kipindi cha career yake ya muziki kuweza kuwa inspire watu wengine ambao aidha wanafanya mbishe tofauti tofauti kitaani, wengine wanajihusisha na muziki pia. Amekuwa akiwa inspire kwa namna moja ama nyingine na nyimbo zake za kuelimisha. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba baada ya Harmonize kuwa ameachia ngoma ya Wapo na ameachia just audio tu, ngoma hiyo kama nilivyokuambia kama imetazamwa na watu 800,000, na upande mwingine nazungumzia upande wa WCB Wasafi for Life, chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Kiang Soze Chibudi Chibudenga, Toto la Kimanyema na majina mengi kibao, namzungumzia Nasibu Abdul, Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, Diamond Platnumz CEO na MD wa Wasafi FM, Wasafi TV pamoja na Zoom Extra. Sasa baada ya kuwa Harmonize ameachia audio hiyo, Diamond Platnumz na yeye kwa kushirikiana na timu yake wameona wafikirie, waangalie namna ya kuipoteza hii audio ya Harmonize, wakaona ni bora waachie video ya nyimbo ya Lava Lava ambayo inafahamika kama Bado Sana, moja kati ya ngoma ambayo iliandikwa na msanii ambaye anafanya vizuri this time around katika game la muziki wa Bongo Flava, na si mwingine ni Baddest 47 akiwa signed chini ya record label ya Too Much Money ambayo iko chini ya mtu mzima Fred Vunjabei pamoja na Frank Knows, wafanyabiashara wa nguo hawa, ambapo Frank Knows ni kaka yake Whozu. Sasa tunafahamu kabisa kwamba Baddest 47 yuko signed under Too Much Money na ndio ameandika hii ngoma ya Bado Sana. Sasa hii ngoma ya Bado Sana mpaka nazama mitamboni imetazama na watu 427,000, imemaliza masaa 22 katika mtandao wa YouTube.
lakini imepata likes 19,000 na imepata dislikes 1,000, kitu ambacho si cha kawaida. Na ikumbuke kabisa ngoma hii imepanda masaa 23 katika YouTube channel ya mtu mzima Lava Lava, wengi wakipenda kumuita Mr. Lovebite, ambayo iko signed under WCB Wasafi, ambayo channel hiyo na subscribers 793,000, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Na iendelee kukumbukwa kabisa kwamba baada ya hao watu kuwa wameachia ngoma hii walitegemea maybe itaweza kuipika ngoma ya Harmonize, lakini la hasha, ngoma hii imeendelea kutupwa namba 2 on trending kwenye trending tab hapa nchini Tanzania, ambapo ngoma ya mtu mzima Harmonize, Monenga, Jeshi, Tembo, Konde Boy, Kone Mabeyo, moja kati ya vijana ambao wana umri mdogo lakini wamefanya vitu vikubwa, kutokana kwamba Harmonize alizaliwa siku ya tarehe 15 Machi mwaka 1990 na wazazi wake huko Mtwara wakampa majina kwamba huyu kijana aitwa Rajabu Abdul Kahal, lakini alipoanza kutafuta ugali alijipatia jina la Harmonize na Watanzania wengi wakaanza kumuita Jeshi, wengine wakimuita Konde Boy na kumpatia majina mengi kibao kama vile Mbunge. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, moja kati ya vitu ambavyo Harmonize amejaliwa ni kuwa na nidhamu pamoja na heshima kwa watu ambao wameweza kumsaidia. Na ikumbukwe siku moja iliyopita Harmonize kupita katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ya aliyekuwa bosi wake na si mwingine Diamond Platnumz, licha ya kwamba watu wengi this time around wanadai kwamba wana tofauti. Baada ya kuwa amepost picha yake Diamond Platnumz Kengsioze Chibudi Chibudenga alisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: Speaking this from the bottom of my heart, I love you brother. It's a new year 2020. Yani anamaanisha kwamba nikiongea kutoka moyoni mwangu kabisa na kupenda sana kaka yangu, na huu ni mwaka mpya 2021. Thank you for changing my life. Asante sana kwa kubadilisha maisha yangu. Pekee uliona dhahabu kwenye mchanga na giza jingi sana. Leo hii Afrika nzima special East Africa wanajivunia uwepo wangu. This love is for ever my brother. Everything I've done is just to make you proud. Don't get me wrong. Kwa kile chochote ambacho nimekifanya kakaangu ni kwa ajili ya kufanya ujisikie vizuri na usinifikirie vibaya. Kaa chini peke yako bila mtu yeyote pembeni, soma utajua ninachomaanisha. You are the legend, one stay cool. Konde Boy and all Konde Gang team will love you. Happy New Year. Akawa ameweka emoji ya love, akasema Chibu Dangote, akamtag Diamond Platnumz akasema big brother, akaweka emoji za love. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti Harmonize na kimeweza kuwafurahisha wengi kupita katika ukurasa wake wa Instagram kuonesha the way ambavyo Harmonize anakuwa akikubali au amekuwa akiappreciate vile vitu ambavyo kaka zake ambao wamemtangulia kimuziki wamekuwa wakivifanya. Na ikumbuke kabisa kwamba Diamond Platnumz Kengsioze Chibudi Chibudenga alimshika mkono Harmonize toka mwaka 2014 na akamsaini rasmi kwenye record label ya WCB Wasafi mwaka 2015 na akamtoa na ngoma yake ya Ayora mpaka this time around tunamfahamu Harmonize. Mimi nachotegemea mtazamaji wangu, nategemea na maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini ku like, share na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma, na ukishatokea maoni yako kwenye comment section, sisi hatutakaa mbali, tutaweza kujibu maoni yako. Boom shakalaka.